Nikupe kwa kifupi, Yesu akaangikwa msalabani. Haleluya! Akaangikwa pale msalabani, akapigwa kila aina ya mapigo, akadharauliwa kwa kila aina ya dharau, akatemewa mate, akachomwa mkuki, akavishwa taji ya miiba kama dhihaka, wakimdhihaki kuwa yeye ni mfalme wa Wayahudi. Akafanyiwa hayo yote, na siku ile ya vendredi wakamsulubisha. Ilikuwa masaa za mchana, wakamsulubisha. Biblia inasema tuliposoma, baada ya Yesu kukata roho, aliposema imekwisha, aliposema imekwisha, aliposema imekwisha, akakata roho, akakata roho. Sikiliza kilichofuata. Baada ya Yesu kukata roho, Biblia inasema pakatokea tremblement, pakatokea tetemeko, ardhi ikaanza kutetemeka, miamba ikaanza kupasuka. Yesu baada ya kukata roho, Yesu baada ya kufa, kwa tafsiri ya kawaida Yesu alikufa, na kwa sababu kama alikufa, maana yake tusingetarajia chochote kutoka kwake. Lakini nataka nikwambie, yeye baada ya kufa akaanza kusababisha tetemeko, akaanza kusababisha miamba kupasuka na makaburi zikaanza kufunguka. Hapo sisi duniani tunasema amekufa, bado tunalia, tunamhurumia, kwa nini wamemuua? Tunajiuliza kwa nini wamemuua, lakini yeye wakati huo anaendelea na kazi. Miamba ikapasuka, makaburi yakaanza kufunguka, makaburi yakaanza kufunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliokufa nyakati za zamani mpaka wakati wa Yesu. Sikiliza, unajua zamani watu walikuwa wakifa, awe mtakatifu awe mwenye dhambi, wote walikuwa wanaingia kuzimu, isipokuwa kuzimu ilikuwa imegawanywa sehemu mbili. Kulikuwa na ile sehemu ya juu ambayo ndio wanakaa watakatifu, alafu sehemu ya chini wanakaa wale ambao sio watakatifu. Hiyo unaiona wapi? Kwenye Luka, Yesu anapoongea habari ya Lazaro na tajiri, maskini Lazaro na tajiri, ndio Yesu anaiongelea pale. Maana yule tajiri alipokufa, yeye akashushwa ile sehemu ya chini. Wakati anaangalia angalia hivi, akatazama juu, akamwona maskini Lazaro, njoo akaanza kusema, Lazaro, pamoja na kwamba wewe ulikuwa maskini, lakini sasa mimi ndio maskini zaidi, naomba unisaidie angalau tone la maji kidogo. Sasa wakati Yesu alipokufa, alichofanya, watakatifu akawatoa kule, akawatoa pale kule shimoni, akatengeneza mahali pengine panaitwa paradiso, mahali pa kusubiria. Kwa hiyo wakati alipokufa, sisi huko nje tukaona amekufa, lakini alikuwa na operation kabambe, alikuwa na operation ya kabambe, alikuwa na operation ya kabambe. Sisi huko tulikuwa tunalia, lakini yeye yuko kazini, anatumika, anahamisha watakatifu, anawahamisha kina Ibrahimu, anawahamisha kina Isaya, anawapeleka mahali pazuri zaidi. Na ndio maana leo ukifa unaenda paradiso. Kabla hatujaingia mbinguni, ni mahali pa kusubiria, unaenda pale. Ndio hiyo yote Yesu alifanya baada ya kusulubiwa. Hiyo kazi alifanya baada ya kusulubiwa, baada ya kufa, Yesu akaingia kazini. Unajua nini? Shetani kipindi hicho alikuwa na nguvu za mauti. Kwa hiyo Yesu alipokufa akamfuatilia kule chini, akashuka kule chini. Alikuwa na uwezo wa kuwashika hata watakatifu kule kuzimu, lakini wakati mapepo yanashangilia, mapepo yanashangilia, yanasema tumemmaliza, yanasema tumemweza. Alikuwa anajidai kutufukuza, haya tumemweza, ameshauawa. Sasa tutawatesa wanadamu kama tunavyotaka, tutafanya kama tunavyotaka. Wakati wanashangaa shangaa namna hii, ghafla.
Akamwambia, leta funguo ya mauti na kuzimu sasa hivi.